Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ndugu zangu katika iman, hii khutba ya leo itagusa maeneo yanayohusiana na masala ya ruqya. Ruqya ni kisomo anachosomewa mgonjwa kwa athari ya kile kisomo biidhnillah, ili aweze kuondokana na tatizo lake. Na hili limefanywa, limeonekana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo walivyokuwa katika zama za kijahilia pia wakisomeana ruqya. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa na baadhi ya masahaba, kunna narqa fil jahiliya, katika zama za kijahilia tulikuwa tunasomeana ruqya, visomo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaambia, i'ridu alayya ruqakum, hebu nionyesheni mlikuwa mnafanyaje katika ruqya zenu. Mwisho akasema, la ba'sa birruqa ma lam takun shirka, hakuna ubaya katika kusomeana visomo ili mradi hakuna shirki ndani yake. Pia wakamwambia, kunna na'til kuhana, na pia tulikuwa tunaenda kwa makuhani. Makuhani pia na wao ni miongoni mwa watu wanaofanya ruqya, lakini zao zinakuwa hazina mipaka, zimebeba taalimi za kishaitani ndani yake, miongozo ya kishaitani. Kwa hiyo ni zile zimechanganyika. Allah atatajwa, mashaitani wao watatajwa, na kupata pia habari zinazotoka kwa majini wao makuhani. Ndio Mtume alipoambiwa kunna na'til kuhana, tulikuwa tunawaendea makuhani pia. Hili Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, la ta'atuhum, msiwaendee.
Masahaba wakamuuliza, wakamwambia, ya Rasulallah, innahum yaquluna shay'a yakunu haqqan, lakini wakati mwingine wanazungumza kitu ni kweli, kinatokea kweli. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba wanasema yapo ya ukweli ndani yake, hakuwaambia basi kama kuna ya ukweli si mbaya, la, alichunga upande huu wa haramu. Akawaambia tilka alkalimatu min alhaqi, hilo neno ambalo ni la kweli ambalo makuhani wanalitoa, yakhtifuha aljinniyu, ni jini huyo ambaye amelipata katika msuguano wao na mpambano wao wa kuenda kutafuta habari za mbinguni. Pale malaika wanapoambizana yaliyosemwa na Allah tabaraka wa taala, anayotaka kuyapitisha Allah katika ardhi, jini ananyaka neno kwa wizi. Akipatwa na kimondo ataumia, akifika salama atalifikisha kwa kuhani wake. Akasema fayaqurruha fi udhuni waliyihi, yule jini anaenda kumwambia, analitia katika sikio la yule ambaye ni rafiki yake katika wanadamu, yani mteja wake. Qarra dajaja, kama unavyoona kuku anavyoviita vifaranga vyake anapokuwa anawaitia kwenye chakula, yani vile sauti anavyotoa vile au vile anavyofanya kwamba anawaita vile vifaranga waje kunufaika na hiki chakula alichokiona, basi na jini ndo analitia lile neno kwamba sikiliza, habari ziko hivi ziko hivi, na huyu anazipokea kwa umakini sana. Fayakhlitu maaha mi'ata kadhiba, halafu analichanganya na uongo wake wa siku zote, mamia ya uongo. Haya Allah tabaraka wa taala ameyataja katika surat Shuara, hal nunabbiukum ala man tanazzalu shayatin, akasema Allah tanazzalu ala kulli afakin athim, mnajua nikujulisheni mashaitani wanawateremkia kina nani? Akasema wanawateremkia kila mtu ambaye ni mzushi, mtu wa kukusanya madhambi wala hana mipaka. Yulquna sam'a, mashaitani wanawapelekea watu wao wale wateja wao yale wanayoyasikia. Wa aktharuhumul kadhibun, na makuhani wengi ni waongo. Sasa huyu anaanza kupandisha, sasa anaanza kuelezea, akiletewa mgonjwa anaanza kumtamkia na kumsomea ruqya zake. Hapa ndiyo Mtume akasema la taatuhum, msiwaendee. Picha iko hivyo. Zipo ruqya za kisheria zinazokubalika, ziko sahihi na zimethibiti, na ziko ruqya ambapo ni visomo vya kiganga alivyovitaja Mtume katika hadithi nyingine aliposema inna ruqa, hakika visomo vile vya waganga, watamaima, na mahirizi yao, watiwala, na dawa zao za pendo, shirkun, ni shirki, ni ushirikina. Ndugu zangu katika imani, leo tunapoongea swala la kusomeana ruqya limeshika kasi sana. Ipo tambihi ambayo ameitoa Sheikh Al-Muhaddith Al-Asri Sheikh Albani Allah mrehemu, ambayo kwa jinsi alivyoizungumza kielimu nikaona niisome leo katika hutuba hii. Ndugu zangu katika iman, maelezo ya shekhe katika nukta hii anasema laqad kana alladhina yaquluna alqiraa ila almasru'ina afradan qalilina, Wasomaji waliokuwa wakiwasomea waliopatwa na matatizo ya mashaitani na majini walikuwa ni watu wachache, swalihina, tena ni watu wema. Fima madha, siku za nyuma, huko nyuma. Faswaru lyauma bilmiati, leo wamekuwa ni mamia. Haya ni maneno ya nukuu kutoka kwa Sheikh Albani. Wafihim ba'dhu niswa almutabarrijat, na katika hao hao wanaosomea wenzao utakuta pia wapo wanawake, hata uvaaji wao pia si wa adabu za kisheria, lakini na wao pia wawasomea wengine. Fakharaja al-amru an kaunihi wasila shar'iyya, hili jambo sasa la kusomeana likawa limeondoka katika maana ya kwamba ni njia ya kisheria ya kupata msaada wa Allah tabaraka wa taala ili amuondoshe yule jini. La yaqumu biha illa al-atibba'u adatan, jambo ambalo kwa kawaida wafanyaji wake wanatakiwa wawe ni madaktari, yani wanaotambua hilo jambo kisheria. Likaondoka katika maana hiyo, ila umurin wa wasaila ukhra, likaja katika mambo na njia nyingine nyingine. Sasa la yaarifuha ash-shar'u wala tibbu, njia zinazokwenda sasa hivi kila kukicha, sheria wala utabibu ule wa kisheria wala hautambui njia hizo. Fahiya indahu fahiya indi, njia zinazotumika sasa hivi ninavyoona mimi, Sheikh Albani anasema nau'un min ad-dajjal, naona ni ule ule udajjali, hadaa zilizoingia za kichawi chawi na hadaa za kidajjali za kudanganya watu, walwasawis, na wasiwasi, yani watu wanatiwa wasiwasi ima na shaitani, na huyo anamtia mwenzie. Yuhi biha shaitanu ila aduwihi al-ins, wasiwasi ambao shaitani anamtia adui yake ambaye ni mwanadamu. Akasema famani istaana bihim ala fakki masru' ala fakki sihrin zamu, anayewatumia hawa majini mashaitani katika kuondoa uchawi zamu, ambao hawa wasomeaji wanadai kwamba huyu mtu ana uchawi. Yule ambaye anawatumia hawa majini ili kuondoa uchawi ambao upo kwa huyu anayesomewa, uchawi wanaodai hao wasomaji, au maarifata huwiyati aljinni, au akawatumia wao majini kufahamu uhalisia wa yule jini aliye almutalabisu bil insan, ambaye amemvaa yule mwanadamu. Adhakarun huwa am untha au untha, je, ni jini wa kiume au ni jini wa kike? Muslimun am kafirun, je, ni jini muislamu au ni jini kafiri? Wanafahamu wanaosomea mambo haya na wanaosikia haya. Wewe ni jini gani? Mimi ni mwanaume. Unatoka wapi? Natoka Yemen. Wewe ni Muislamu ni kafiri? Mimi ni Muislamu. Au mimi ni kafiri? Na mengine yanaendelea. Haya ndio Sheikh anayataja sasa. Anasema wasaddaqahu almusta'inu bihi, yule anayemsomea akamwamini. Thumma saddaqa hadha alhadhiruna, hawa waliopo hapa wanasikia kisomo kinavyoendelea na wao pia wakamwamini. Yani huyu anawaambia, unaona hili jini la kikafiri hili, hili jini la toka Omani hili, hili jini hili ni la kiwovu, linaswali msikiti fulani, linaswali sehemu fulani pale Maka na vitu kama hivyo. Huyu akaamini msomeaji na wanaomsikia wakamwamini.
Anasema faqad shamalahum jamia, hawa wote wanahukumiwa, wanaingia katika waidu qaulihi, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inawahukumu inayosema man ata arrafan, atakayemwendea yule mtazamiaji, mpiga ramli au kahina, au mwenye kumwendea kuhani ambaye anapata habari kutoka kwa majini anazitangaza, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakuwa yeye amesha kufuru yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine, lam tuqbal lahu salatun 40 yauma, haitakubaliwa swala yake mtu huyo kwa muda wa siku 40 kwa kosa alilolitenda katika usomeaji wake, kupata habari na akaiamini. Anaulizana na jini aliyepanda kwenye kichwa, halafu anaipokea ile habari. Ina maana anapokea habari za shaitani, za jini, ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumsadikisha kuhani, kuhani ni yule aliyeteremkiwa na yule jini akampa habari huyu mteja wake na mteja akazitoa. Ndo anasema Sheikh Albani kwamba huyu na yule ni sawa. Hii ni tanbihi anayoitoa Sheikh kwa upande wa usomeanaji wa hizi ruqya. Sheikh akashauri kwa wale wanaowasomea wenzao ruqya, akasema msomeaji katika kumkabili yule jini yule asizidishe zaidi ya kauli aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo insha Allah tabaraka wa taala tutaielezea kwa ukamilifu. Naomba tulielewe hili, linazungumzwa kielimu kutoka kwa wenye elimu, Sheikh Albani Allah mrehemu, Allah tujalie watu wa khair. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Imethibiti hadithi katika Sunani Ibn Majah, Sheikh ameielezea hadithi ni sahihi, ambayo tukio lake liliambatana na Uthman ibn Abi al-Asi. Ibn al-Asi huyu anayetajwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpeleka Taif, akapatwa na mazongezonge ya kijini kule. Anasema lamma sta'malani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala Taif, Mtume aliponipa jukumu la kwenda kule Taif katika usimamizi wa mambo ya kidini kule, anasema ja'ala ya'ridu li shay'un fi salati hatta ma adri ma usalli, nilikuwa naingiwa na kitu nikianza kuswali, naingiwa na mazongezonge mpaka sielewi na swali nini. Kila akiswali anaingiwa na hali haelewi anaswali nini. Farahaltu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikaondoka Taif nikaja Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipomuona akamwita, yabna Abil As, yabna al-As, ewe mwana wa Ibn Abil As, madha jaa bika, kimekuleta nini? Akasema jinsi hali anavyoziona kule. Aradha li fi salawati, imeniingia katika swala zangu, shay'un, kitu ambacho kimeniingia, Ma adri ma usalli, nakuwa sielewi ninachoswali, yani nakuwa sielewi kitu gani na swali. Mtume akamwambia dhaka shaitan, huyo ni shaitani, odono, hebu nisogelee. Anasema fadanautu minhu, nikamsogelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadharaba sadri biyadihi, akapiga kifua changu kwa mkono wake. Watafala fi fami, akanitemea vijimate kwenye mdomo wangu, kwenye kinywa changu. Alipofanya hivyo Mtume akasema ukhruj adu Allah, toka ewe adui ya Allah. Akarudia mara ya pili, akampiga, akamtemea vijimate, akamwambia ukhruj adu Allah, hadi mara ya tatu. Na yule sahaba anasema ndio tatizo liniondokea kabisa. Sheikh Albani akasema mwenye kusomea ruqya atakapokuwa sasa, manake anakusudia anapomkabili sasa jini katika kuongea naye, hakuna sababu ya kumuuliza kitu. Hapa Mtume labda angemuuliza, wewe unataka nini kwa huyu sahaba, kilichokuleta nini, kwa nini usikae huko, unakuja kumshughulisha, anafanya jambo la ibada. La, toka, wewe ni adui wa Allah, toka. Apewe kalikali aya zisomwe, aondoke. Unaongea naye unamjua wewe? Ni waongo, majini waongo kama wanadamu. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, katika sisi majini kuna wakweli, watu wema, na wengine ni kinyume na wewe, kwa kivingine kabisa waovu. Sasa uanze kutafuta habari yake ya nini kwako, itakufaa nini? Mwisho atakutia wasiwasi, atakwambia sitoke mpaka achinjiwe kuku mweusi. Sasa watu wanasikia wewe ukitoka, na wale washasikia fatwa yule jini kwamba ataka kuku mweusi. Wewe utasoma, utasoma, yule ataka kuku mweusi, mwisho utasema huyu bwana, hebu mtafutieni mtu mwingine. Hao wataenda kumtafuta kuku mweusi, wataondoka. Na sisi tushasikia mwenyewe anasema anataka kuku mweusi, akichinjiwa tatizo limeondoka. Ndio hii sasa tunasumbuana, twende kwa waganga, twende kwa waganga. Shekhe akasema hii ndio kauli, na sio uanze kumhoji hoji unatafuta fatwa zake. Sasa hili ni tatizo ambalo lipo, lakini kwa upande mwingine tumefundishwa sisi, tumefundishwa na Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah mara kwa mara, mara kwa mara mtajeni Allah. Wasabbihuhu bukratan wa asila, asubuhi na jioni fanyeni tasbihi, adhkari. Leo watu ni magazeti ya mpira, wakiamka nayo wanalala nayo. Leo Manchester na nani, kina mama picha wamewanunulia ma smartphone huko, wanalala nayo kwenye vitanda, wanaamka nayo. Nafasi ya adhkari haipo. Hana kuogopa nini wewe shaitani? Kuanzia wapi? Akuogope wewe kwa lipi? Si anakuangalia, anajua hapa hakuna kitu. Wafanya adhkari saa 10 baada ya asiri, unaenda kulala na picha ambazo shaitani anashangilia, hizo hizo. Akuogope wapi? Adhkari unapofanya, Allah tabaraka wa taala anakuletea ulinzi wa malaika. Ukikaa na mipicha picha yako, malaika wanaondoka. Wakiondoka huyo anashangilia, washaondoka wale. Wewe unakuwa ni mteja, unakuwa na yeye, kama alivyosema Allah, wa man yurid an dhikri rabbih nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin wa man yashu. Anasema Allah, wa man yashu an dhikri rahmani, yule ambaye anapuuzia, anafumbia macho Qur'ani hii inavyomuongoza, inavyomuelekeza, akapuuzilia. Allah anasema nuqayyid lahu shaytanan. Sisi sasa Allah mwenyewe anasema tunamwandalia shaitani, kwa maana tunamfungulia mlango wa shaitani.
Fahuwa lahu qarin, haachani naye huyo, hatoachana naye kwa sababu yeye amepuuza hii Qur'ani inavyomweka. Wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na wao wanafanya kazi ya kuwazuia wasifuate ile njia sawa sawa. Hasa mimi nikishika msahafu mwili wote naona uzito, nikianza adhkari napata usingizi pale pale. Wanawazuilia njia ya Allah tabaraka wa taala na mambo kama hayo. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wenyewe wanadhani kama wameongoka wako sawa, sheitani ashawakamata pabaya. Sasa hizi ni asbabi za kuweza kupata kinga. Si wanasema wasemaji, alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Yani jikinge, usisubiri uumwe wasema daktari yupo, wajitia maradhi ili uende kwa daktari, wakati kinga zipo. Allah tabaraka wa taala azidi kutuelimisha yaliyo ya haki na atujalie wepesi kufuata haki, tukutane naye hali ya kuwa tunapata malipo yetu yaliyo salama ya haki kutoka mbele ya Allah tabaraka wa taala.